Na Tundu Lissu kuwa gerezani ni akili zake zinamtesa, hana uhalifu wowote. Kinachomfanya Tundu Lissu akae gerezani kwa muda wote huu ni kwa sababu ya akili alizonazo. Yuko kwenye taifa linalowathamini wajinga kuliko wenye akili. Na hili nataka niwaambie Watanzania wote, sio la Wanachadema. Tundu Lissu sio wa Chadema. Tundu Lissu ni zawadi ambayo Watanzania tumepewa kutoka kwa Mungu. Mtu yoyote mwenye akili timamu kwenye taifa hili lazima ampiganie Tundu Lissu. Kuna watu wanataka kutuachia kilio cha Tundu Lissu kama cha wanachadema. Tundu Lissu sio wa Chadema. Na yanayomfanya awe gerezani sio kwa sababu anaitetea Chadema, anatetea Watanzania. Na Mungu ni mwema sana. Tundu Lissu awe kwenye kuta za gereza, awe mahali popote, atatoka akiwa salama na atakuwa mzima. Usalama wao wa taifa hili ni kumwachia Tundu Lissu. Lakini watawala wetu na viongozi wa serikali, kwa taarifa wasioijua, napenda niwaambie kwamba kila Mtanzania wanayemfahamu mwenye akili timamu leo hii hakubaliani na serikali iliyopo madarakani, hakubali utawala uliopo madarakani. Kwa wasifikiri usalama wao uko kumshikilia Tundu Lissu. Usalama wao ni kuwatendea haki wa Tanzania ili warudishe imani kwa Watanzania. Na sisi kama Chadema, msimamo wetu, chama hiki na misingi yake, ndugu zangu, na yoyote unamuona ondoka Chadema hakuwa mwana Chadema. Utakayemuona naondoka Chadema hakuwa mwana Chadema. Kwenye Chadema hatujaja kutafuta vyeo au kutafutia mahali pa kupata mkate. Chadema hatutafuti mkate. Chadema tunapigania haki za watu wote. Usigombane na mtu aliyeondoka eti ameenda Chauma, sijui ameenda cha kufa, sijui ameenda kufa na kuzikana. Usigombane naye, wewe ujue hakuwa wetu. Na hili ni washauri wana Chadema. Naomba hili ni washauri sasa nyinyi wana Chadema wenzangu. Kupitia mateso haya kila mtu yamfungua akili. Hauna sababu ya kugombana na mwanachadema mwenzako. Toa ushauri bure kwa anayetaka afuate, asiyeutaka aache. Ila mimi natoa ushauri. Adui yetu ni system. Sisi ndani ya chama hatuna uadui, wala hakuna anayetafuta kitu cha kwake peke yake. Sisi tunatafuta haki ya Watanzania. Na kwenye hili nawaomba tu tuungane. Kwenye hili ili tuweze haya mapambano tulionayo ya kuhakikisha mwenyekiti wetu anatoka gerezani, sisi tushikamane. Hakuna msaada mwingine zaidi ya kushikamana. Lakini pia nirudie tena kuwashukuru wanachadema mlioko hapa na ambao hawakufika, kwa moyo mliouonyesha wa kusimama na chama hiki pamoja na mateso tunayoyapitia. Na wapo viongozi wenzangu wa chama ambao iwe ngazi ya jimbo, iwe wilaya au mkoa, ambao hamuwaoni hapa, sio kwa sababu wanapenda. Wapo ambao hawapo kwa sababu walikimbia matatizo ambayo tulikuwa nayo. Kwa yoyote ambaye hamumuoni hapa, sio kwamba kuna sehemu anastarehe, yuko kwenye mateso. Yoyote unayemjua ni kiongozi wa chama chetu, humuoni sasa Tunduma na mahali pengine akifanya shughuli za chama, unatakiwa kumuombea na kuhakikisha awe salama mahali alipo. Kwa sababu tulikuwa tunatafuta utafikiri tundege twa porini. Na hata unavyotuona hivi ni tundege tuliokoswa kwenye mawindo. Tunapumua ila tunamshukuru Mungu wa mbinguni. Na ndio maana tunatakiwa kutumia lugha zetu zile zile ambazo zilitukutanisha Ambazo zilitufanya kuwa wamoja. Kama ni mruzi mpigie mruzi mwenzako, kama ni simu mpigie simu, kama ni message mwandikie message, mwambie shughuli za chama zinaendelea.